Mnakuja tu hapa mitano tena. Hatutaki sisi upumbavu wa hivyo, hatutaki ujinga wa hivyo. Huwezi ukawalipa watu 600,000 tu kwenye nchi yenye watu milioni 70 na nchi yenye madini, nchi ya sita kwa madini duniani, nchi ya nne kwa kuwa na dhahabu nyingi Afrika, baada ya Afrika Kusini, Mali, Ghana, Tanzania. Nchi ambayo inachangia pato la dunia la dhahabu 1.3. Nchi ambayo inaingiza tani milioni 55 kwa mwaka za dhahabu. Ingieni mkasome. Mimi napekula pekula. Ziko wapi hizo hela za madhahabu? Zinaenda wapi? Tani 55 milioni kwa mwaka. Tuna migodi, tuna Buzwagi, tuna Geita, tuna Nyankuru, sijui Bulyanhulu, sijui tuna wapi, mamigodi zaidi ya 8, tani milioni 55 kwa mwaka ya dhahabu. Dhahabu gramu moja ni shilingi ngapi? Hayo mapesa yanaenda wapi? Ndio hayo mapesa yanalipa Singida United. Mwigulu Nchemba huyo waziri wa fedha alikuwa anamiliki timu, mchezaji analipwa milioni 20 kwa mwezi. Milioni 20 kwa mwezi ipige kwa mwaka mzima, milioni si 200 na ngapi, si na 40, mtu anapewa mchezaji mmoja, na ana wacheza timu ina wachezaji 30. Anatoa wapi pesa Mwigulu Nchemba za kucontrol timu? Tunaona akina Abramovich huko Warusi wana mameli ya kisawasawa, matajiri wamo kwenye maorodha ya matajiri duniani, yeye yumo anamiliki timu, na nyie mmekaa tu wa Tanzania mnatukanwa na Mwigulu Nchemba, anatoa wapi hela? Tusikubali, tusikubali. Haiwezekani nchi iwe maskini. Itakuwaje nchi maskini wakati mahela ameshikilia watu wachache? Tusikubali hii. Tunapoongea hizi nondo, maana yake nini? Tunaongea hizi nondo kuwatia hasira wananchi. Wananchi watakapokuwa wanazisikia hizi nondo watachukia. Hata siku tukiamua sasa tunatoka, wanakuwa wanajua kabisa Mwigulu Nchemba kwa nini anamiliki timu, ana vianzio gani vya fedha, ana biashara gani za kumlipa mtu milioni 20 kwa mwezi na ana wachezaji zaidi ya 30. Lazima tukae tuwe tunafikiria. Kwa hiyo tunapoongea hizi nondo zinawaumiza watu. Rekodi itume hata Chunya huko, tuma Rukwa huko, tumeni hizi clip ambapo hazifiki nani internet, watu wasikilize. Kuna mtu alikuja kunipongeza, yuko mapolini huko, hawanijui. Aambia bana, nondo zako huku tunazisikiliza kama vile tunasikiliza mpira. Alafu nyie ambao hamnipendi mnasema siongei kitu. Mimi nasikilizwa Chunya huko. Nyie mnaokujaga hapa eti huyo nasikilizwa Chunya huko. Tena watu wameweka kakundi kabisa, wananipigia video, wameweka kakikundi, wanakula nondo za Mzee Sama. Alafu nyie ambao mnipendi mnakuja hapa, unabwabwaja tu. Wewe na Wachunya wamekaa huko kigrupu, wamefungulia redio, wewe na weka na wewe nani zako wakasikilize huko. Tusikubali. Sisi tuko vizuri na tunakwenda vizuri. Serikali ina paralyze, ndio maana mnamuona rais kila siku yuko kuna vikao na wanajeshi, kila siku na vikao na wanajeshi. Saizi ameanza kuomba huruma ya mabalozi. Nyie mnapoona hivyo sijui ya mjui, msimwangalie tabasamu tu, angalia mazingira. Je, yanaruhusu kuwaita mabalozi? Je, wale mabalozi nchi zao zinasemaje? Tazameni background kwanza ya nyuma ikoje. Bunge la Ulaya alimtaki wale mabalozi wanatoka kwenye kabineti ya bunge la Ulaya. Ukimuona amewaita, ina maana anahitaji huruma. Nchi zimeisha tamka hatukutaki. Nchi zimeisha tamka ni mshtakiwa. Nchi zimeisha piga kura, wewe ni muuaji namba 1 duniani. Kwa hiyo ukimuona amewaita, anaomba huruma. Nyie mmekaa tu mnasema uongo. Ukiona nchi imeishaanza kwenda kuanza kuomba msaada Algeria, Algeria nchi ya Kiarabu ambayo ni maskini. India, zungu ameenda India, zungu alienda Lebanoni. Angalia nchi wanazozitafuta saizi ziwape hela. Hebu zisikilizeni hizo nchi: Lebanoni, Algeria, India, na sijui wameenda na vinchi gani, walienda Misri juzi juzi, niliona mbunge gani. Mnapoona wana haha hapo wanaenda kutafuta hela. Hawa wa Ulaya wameshakunja, hawatoi tena. Hauwezi ukakuta waziri ameenda Finland saizi, balozi ameenda Denmark, eti sijui waziri kaenda Denmark kuomba hela. Nani atatoa?
Akienda huko sana sana atakuwa ni chambo, ameenda kukamatwa huko mpaka Samia aje. Na saizi mkipeleka vindege vyenu huko watu wanabeba mpaka Samia aje. Mkipeleka mindege ndege yenu watu wanapita nayo, kwa sababu nchi yetu tayari kiongozi ni mtuhumiwa. Kwa hiyo utakuwa na nyie mawaziri waziri mkienda mnaweza mkawa chambo, unaweza wakakuweka mpaka tulieni. Yaani sasa hivi tuko vizuri. Na hii kampeni mlioianzisha nyie watu wa mitandaoni hii ya kila Ijumaa analetwa mtu wa kuja kuzungumza, mwanangu, mmeupiga mwingi. Mimi nilikuwa napenda kitu kimoja. Kwa mfano hizi live zingekuwa mbili zinakuwa kama bato, kama Madrid na Barcelona. Kuna dadeki, mbona CCM atatoka? Hizi live zingekuwa bato. Bato, yani hamna kusemana, tunafanya bato, sisi tunaenda kumpiga adui yetu. Tungeshinda. Tupige bato la hivyo, tungashinda. Kuna siku tunaamua hili bato la huku linakwenda, tukikuta mmezidiwa, tunakuja tunajiungana, tunapiga, tunapiga, tutashindwa kushinda. Lakini sisi tena eti mimi nageuka nyuma, napiga mpira nafunga kwenye goli langu, si mtaniua nje, nitatoka. Mechi ya Simba na Yanga, mimi nageuka tu huku na nafumua goli linaenda linaingia, nitatoka uwanjani pale? Sitoki. Ndio maana ya nyundo, ndio maana napiga nyundo, kwa sababu nikikuona wewe unageuka nyuma na kufunga golini kwangu, nakupiga nyundo. Mimi nyundo sijaanza leo, nyundo napiga mimi tangu zamani, nimeingia kwenye TikTok. Nyundo ni lazima kuzirekebisha hizi live ziwe na adabu. Mkitaka kujua nyundo maana yake nini, kwa nini TikTok wameweka? Wameweka kwa sababu walijua kuna matondogoso humu. Walijua kuna matondogoso, kuna majinga, mabumunda yamo kibao, ndio maana wakaweka nyundo. Kwa hiyo mnapozipinga nyie wenyewe mtakuwa muelewi. Hivi li mtu linakuja hapa linaandika kwamba wasanii hawana kosa, waacheni, nitakuacha. Alafu lingine linaandika eti msitumie udikteta, na kutandika na wewe. Na kutandika. Ukiwa mzuri utanifuata inbox, ba brother Sama, mbona umenipiga? Na kufungulia, tunagonga tano, yanaisha. Wangapi wanakuja hivyo? Lakini namwambia ni upumbavu ulio, bana, sirudi tena. Sawa, msiweke basi, sikaa tu, tulia. Hii ndio itatuletea heshima. Saizi tutarudi tena kwenye form. Kuanzia leo One Love, acheni kufunga live. Asubuhi tu ifungue kaya hewani, watu wataamkia pale. Tusiache, tupige manyundo ya kufa mtu. Manondo, nyundo zina, yani lazima kama anaposema Juno. Na saizi mimi nawaambia, nawarudia, namaliza sasa. Saizi comment zinazotusumbua ni hizi hapa. Zifanyieni kazi sana.
Asante sana. Hizo ni sauti za Wanatanzania wakizungumzia tu hali jinsi ilivyo pale nchini Tanzania, wakisema kwamba inakuwaje rais analipa watu kiasi fulani ilhali kuna namba fulani ya wananchi pale nchini Tanzania ambapo wameweza kuteta vikali, ambapo wamelaumu Rais Samia Suluhu kutokana na ile jinsi anavyoendesha nchi. Kama unavyojua nchi ya Tanzania sasa hivi, yani kila mtu anamfokea rais kutokana na yale ambayo aliweza kufanyika tarehe 29 mwezi wa Novemba baada ya uchaguzi, ambapo wengi waliumia, wengi waliumizwa, wengi wakapoteza makwao, wengi wakapoteza familia zao, na wengi mpaka sasa hivi wajulikani walipo, ambapo wengi mpaka sasa hivi wanamlaumu na kumlilia sana Mama Samia Suluhu kutokana na yale ambayo aliweza kuyatenda wakati huo. Sijui una maoni gani kuhusiana na walichosema hawa wananchi. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tutapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema.